Hi, my name is Abdul from Kihaga Youth Center, Zanzibar, Miembeni. Karibu kujifunza Kiingereza kwa dakika moja. Learn English in one minute. Leo tutajifunza jinsi gani useme naenda kukata nywele au unaenda kusuka kiufasaha na kiusahihi. Kawaida watu wengi wamezoea kusema I'm going to cut my hair, naenda kukata nywele zangu, au I'm going to braid my hair, naenda kusuka. Kusema hivi sio sahihi. Itakuwa sahihi ikiwa wewe mwenyewe ndio unaenda kujikata. Na kawaida huwa hatukati nywele zetu tunapoenda kwa barber shops, tunakatwa na mtu mwingine. Sasa unapoenda kukatwa nywele, sio kujikata mwenyewe, basi usiseme I'm going to cut my hair, I'm going to shave my hair. No, unatakiwa useme I'm going to have my hair cut. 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 Unaweza kutumia have au kutumia get. I'm gonna get my hair cut. I'm going to get my hair cut. I'm going to have my hair cut. I'm gonna have my hair cut. Sasa kwa wale wanaenda kusuka tunasema braid. I'm going to get my hair braided. I'm going to have my hair braided. I'm gonna have my hair braided. I'm going to get my hair braided. Kwa hiyo usiseme kuanzia leo I'm going to cut my hair. Hapana, kama unaikata mwenyewe sawa, utasema I'm going to cut my hair, lakini kama unaenda kwa barber shop unatakiwa useme I'm going to get my hair cut. I'm going to have my hair cut. Okay, thanks. Bye.